Kila ifikapo tarehe 8 mwezi wa 8, dunia huungana pamoja kuadhimisha siku ya wakulima. Na maadhimisho hayo kwa upande wa Zanzibar hufanyika viwanja vya Dole. Na hapa tupo na baadhi ya wakulima ambao wao watatoa simulizi zao. Pia tutapata kujua ni jinsi gani hasa teknolojia inaendelea kurahisisha na kuimarisha shughuli za kilimo.
Kilimo kinahitaji teknolojia mbalimbali ili kiweze kuendana na mabadiliko ya tabia au mabadiliko ya hali ya hewa. Lakini kilimo sasa hivi kimekuwa sio kile tulichokizoea. Kilimo kimekuwa kinatumia teknolojia za kisasa na ni teknolojia ambazo pengine kwa kwetu ndo kwanza zimeanza kuingia, lakini zipo ambazo tayari zinatumika. Kwa mfano sasa hivi kilimo kile cha kupanda kwa kutumia kijembe kongoroka kimekuwa hakiwezi kuwafikisha wakulima katika malengo yao. Kwa hiyo sasa hivi kilimo kinatumia zana mpya, trekta za kisasa, lakini pia kilimo kimekuwa kinatumia njia za kisasa katika kumwagilia. Kilimo kinatumia teknolojia za kisasa katika kutambua afya ya udongo. Tumeacha au tunatakiwa tuache sasa hivi ule mfumo wa kupanda tu kwa mazoea. Kabla ya kupanda sasa hivi tunatakiwa tuijue afya ya udongo, na ili uweze kujua afya ya udongo kuna teknolojia sasa hivi ambayo inakuwezesha kuijua afya ya udongo, ambayo itakuwezesha kukuambia kwamba udongo wako una upungufu wa kitu gani, lakini itakupa ushauri pia kiwango gani cha mbolea na aina gani ya mbolea uitumie.
Teknolojia zetu ni teknolojia mbalimbali zikiwemo mbegu bora za korosho pamoja na bidhaa zake, kwa maana ya uongezaji thamani wa zao letu la korosho. Teknolojia zetu za TARI kwa ujumla wake zina nafasi kubwa sana katika kumuinua mkulima au Mzanzibari katika maisha yake ya kila siku, kwa maana ya kwamba wakulima wetu wa Kizanzibari na Watanzania kwa ujumla watakapoendana na zile kanuni bora za kilimo cha korosho wataweza kuzalisha korosho kwa wingi, na kwa sababu tunafahamu korosho sasa kule kwetu kusini tunaita dhahabu ya kijani, lakini hata hapa Zanzibar tutakapojikita haswa kwenye kilimo chetu cha korosho kwa kutumia kanuni bora za kilimo, basi nayo ile kauli mbiu tunaoifanya kule kusini mwa Tanzania kwamba korosho ni dhahabu ya kijani, nayo dhahabu ya kijani itakuwa imehamia Zanzibar, na kwa maana dhahabu huwa haishuki thamani, dhahabu siku zote inapanda thamani. Kwa hiyo itamuinua mkulima kupata fedha za kujikimu kila siku katika kaya yake, lakini vile vile itaingiza pato la taifa katika nchi yetu ya Zanzibar.
Anaelimia mwagilia maji kwa mkono na anaelimia kumwagilia maji kwa drip irrigation, uzazi wake unakuwa tofauti. Asilimia kubwa au kilimo mostly lazima kipate umwagiliaji. Kwa hiyo umwagiliaji ambao anatumia mifumo ya umwagiliaji, irrigation system, inakuwa ni tofauti na yule ambaye anamwagilia kwa mkono, kutokana na kwamba umwagiliaji ule utamwagilia kile kiwango ambacho kinahitaji mmea. Mfano, irrigation system ambazo tunaziingiza Zanzibar zinamwaga lita 4 kwa saa. Kwa hiyo unajua mimi mmea wangu unahitaji let's say lita 6. Kwa hiyo utafungulia lisali 1.5, maanake tayari wewe utakuwa ushapiga hesabu mimea yote imepata lita 1.5 katika uniform size at the uniform time. Hayo ndiyo mambo ambayo tunapitia Zanzibar sasa hivi na tunajivunia. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutengeneza mazingira mazuri kwa wakulima na wawezeshaji kuja Zanzibar kucompete katika maeneo haya.
Kwa hiyo natumia kwa njia za simu, kwa njia ya mitandao, nikiwa biashara yangu ikiwa nakaribia kwa tayari, na nawapigia wafanyabiashara wale wadogo wadogo, nawaambia kwamba baada ya muda fulani mimi biashara yangu itakuwa tayari na kitu fulani na kitu fulani. Hata kwenye status kama nao, mfano sio kwenye kilimo, hata kama mifugo, kwa sababu mimi nadili pia na mambo ya mifugo, naweza nikatuma status ya mayai yale. Kwa hiyo mtu anajua haya mayai katuma kwa sababu gani? Tena wao ndo una mayai, nimeona kwenye status kuna kitu fulani, naambia nayo. Kwa hiyo natumia kwa njia hiyo.
Okay, ningependa kuambia wakulima wenzangu kwamba wajitahidi kwa sababu kilimo ni utajiri na kilimo kina faida na kilimo ni kinaleta kipato kikubwa katika maisha ya mwanadamu.
Na pia ni mahitaji makubwa pia katika maisha ya mwanadamu. Kilimo ni chakula, ni tajiri na fursa pia inaweza kusaidia.
Mtazamaji wa Zanzi Njema, nadhani umefaidika mingi kupitia teknolojia ya kilimo. Nikusihi tu usiache kulike, kucomment na kusubscribe na kushare ili uwe wa mwanzo kupata video zetu. Ni mimi Zaliha Mfaume.